Sasa tuendelee na Kituruki sehemu ya tatu ambapo tunaongea kuhusiana na wingi. Kama ilivyo ada yetu siku zote tunaongozwa na kanuni, na hapa basi tuangalie katika Kituruki vokali zimegawanyika katika mafungu mawili. Fungu la kwanza ni vokali nzito ambazo ni a, u, o na u, na fungu la pili ni vokali nyepesi ambazo ni e, i, u na u. Kanuni inatuambia kuwa tukikuta herufi ya mwisho, yani vokali ya mwisho katika neno ni vokali nzito, basi mbele yake tuweke lar. Tuangalie mfano kitap. Kitap. Katika kitap tuna vokali mbili. Vokali ya kwanza ni i. I ni vokali nyepesi na vokali ya mwisho ni a. A ni vokali nzito. Kanuni inatuambiaje vokali nzito ikiwa ya mwisho tunaweka lar. Kwa hiyo tukitaka kusema vitabu tutasema kitaplar. Kitaplar. Na kama vokali ya mwisho ni nyepesi basi tunaweka ler. Tuangalie mfano kalem. Kalem, ka lem ina vokali mbili. A ambayo ni vokali ya kwanza ni nzito, tunaachana nayo. Vokali ya pili ni e ambayo ni nyepesi. Kwa hiyo tukitaka kutengeneza wingi wa kalem tutasema kalem ler. Kalem ler. Sasa tufanye pamoja hii mifano ili tuweze kuelewa vizuri zaidi. Çiçek, çiçek. Tukiangalia neno çiçek lina vokali mbili, i na e, zote ni nyepesi. Ya mwisho tunaangalia ni e ambayo ni nyepesi, kwa hiyo wingi yake itakuwa ni çiçekler, çiçekler. Araba, araba, araba tuna vokali tatu a, a, a na zote ni nzito, lakini ya muhimu zaidi ni vokali ya mwisho ambayo ni a. Kwenye ba kuna a. Arabalar, arabalar. Çocuk, çocuk. Kuna o na u na vokali yetu ya mwisho ni u ambayo ni nzito, kwa hiyo tunakuwa tuna lar, çocuklar, çocuklar. Gözlük, gözlük. Herufi ya mwisho ni u yenye kividoti, kwa hiyo tunaweka ler, gözlükler, gözlükler. Üzüm, üzüm. U yenye vidoti tunapata ler, tunapata üzümler, üzümler. Kedi, kedi. I nyepesi, ler, kediler, kediler. Isipokuwa kuna baadhi ya maneno ambayo asili yake sio Kituruki, yameazimwa kutoka katika lugha mbalimbali. Maneno mengi ya hivi hayafuati kanuni ambayo tumeizoea kutengeneza wingi, inatoka katika kanuni. Tutolee mfano wa maneno mawili na mengine utakutana nayo kadri unavyotumia lugha. Saat, saat. Kikawaida ilibidi hapa kwa kanuni yetu ilibidi tuweke lar, lakini tutaweka ler, saat ler, ikimaanisha saa kwa wingi, yani wingi wa saa. Harf, harf, harf ilibidi iwe lar, harf lar, lakini inakuwa harf ler. Hizo ni isipokuwa, yani ziko nje ya kanuni kwa sababu ni maneno ambayo yametoholewa kutoka katika lugha nyingine. Haya, sasa jaribu hii ni ya kwako wewe. Tafadhali niandikie jibu katika comments na nitakusahihisha kama umekosea, na kama umepatia nitakwambia kuwa umepatia. Karibu tena wiki ijayo uwe na mimi ambapo tutajifunza kuhusiana na salamu na kujitambulisha. Hoşça kal.